Ulivyokuwa kwenye show ya Songea, Rayvanny alifanya surprise. Na ile pia kufanya surprise kwake imezua gumzo na nini. Kwanza nataka nijue ilikuwaje mpaka Rayvanny akaja, ni kitu mli arrange, ni wewe ulimcheki, ni yeye alikucheki au ilikuwaje?
Ni mimi nilimcheck. Kwanza Rayvanny na mume wangu ni marafiki sana.
Okay.
Waga anaendaga sana Next Level Studio, wanafanya kazi zao. Na mimi na mkewe sisi ni marafiki sana.
Hivi kumbe Rayvanny ameoa eh?
Mkewe ana mama mtoto wake Faima.
Ah, okay. Okay.
You know, mke wake anasema.
Basi sawa, tukae humo, tuishi humo.
Sisi na mama mtoto wake pia ni rafiki yangu.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo tuna ile ufamilia. Kwa hiyo nilimtania tu nikamwambia, "Ray, kwa nini usije kwenye show?" Akaniambia, akaipotezea. And then tulivyoenda,
Yaani hakukujibu message au?
yani tulikuwa tupo eneo pale Next Level, tulikuwa niko na mume wangu nimempeleka. Tumeenda naye pale, nimemsindikiza na mazungumzo naye.
Yeah.
Nikamwambia, kwa nini usije na the festival? Akaambia, wewe nawe mambo gani tunaongea hivi juu juu, si tutaongea. Kwa hiyo mimi na nikaisema kimasiara.
Yeah.
And then baadaye business akaniambia, I think kitu ulichomwambia Ray kina make sense. Though ukifanya kama surprise ita make sense zaidi. It's unique.
Yeah.
Nikasema basi ongea naye. Akaniambia, no, you talk, muongeni, mimi nitakazia lakini ongea. Kwa hiyo nikampigia tu Ray, unaonaje hivi na hivi? Akaniambia, Nandy, nina show da. Lakini kwa sababu we are friend, I will take my team to drive mpaka nije huko. Tukakubaliana na management terms and conditions, and then akafika.
Okay. Ni show ambayo alifanya kwa sababu nyinyi ni washikaji bure ama ulimlipa?
This is business. And lazima, ndio maana tukasema tulifuata masharti na vigezo. Yuko kwenye team na team pia unajua amekuja na magari karibia 4 sijui. Yaani kaja na watu 13. Ni watu ambao mimi naweka kwenye Costa wanasafiri wanaenda na Nandy Festival. Alikuja na watu 13. I can imagine kila mtu ana ile desturi yake. Ana malinzi, ana huyu hivi, ana huyu hivi, watu 13. Kwa hiyo nikaelewa kweli ile biashara tulikuwa tunaiongea inapaswa iwe hivi.
Okay, kwa hiyo alifanya kwa kulipwa.
Yeah.
Okay. Sawa. Na hakukuambia chochote kwamba kwa sababu labda hayuko WCB, labda kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya, kuna vitu ambavyo hatawezi kuvifanya?
Hatujawahi kuongelea masuala ya WCB kabisa. Mimi nilivyoongea naye nimeongea naye kama yeye kama yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikawa nasikiliza pia na wao masharti yao, kama ingekuwa inahusiana labda na WCB tungeweza kufuata au kama tusingeweza kufuata. Lakini ilikuwa very smooth hivyo.
Okay. Ulisikia pia taarifa mitandao inaandika vitu vingi kwamba baada ya yeye kuja kuperform kwenye show yako ameambiwa sio alipe fine na vitu kama hivyo. Ulisikia hizo taarifa?
Nimeona ya
Yeah, ulizipokeaje?
vibaya sometimes naona kama nimemkostisha, like nimeshindwa hata kumuuliza. Lakini niliona ameandika kwenye Insta story, mimi ni independent artist, you can book me, you can check my team, akasema hivyo. Kwa hiyo nikapata relief kwamba inawezekana hivi vitu vya mtandao unajua sometimes vinaongelewa vina ukweli.
Yeah. Nandy, wewe ni msanii mkubwa sana sasa hivi Tanzania. Sana. Na kwa muda mrefu umekuwa hapo hapo top tu. Lakini sijawahi kukuona ukitaka kuanzisha lebo, uwe na wasanii wako pia uwasimamie na nyinyi mwe crew, like, you know, ladies gang na nini. Hivyo ni vitu ambavyo wasanii wengi wanavifanya wakifika kwenye level fulani. Wewe hiyo level nadhani ushaifika na pengine ushaivuka. Tumemwona Alikiba ana Kings Music, Diamond ana WCB, Rayvanny ana Next Level Music, Harmonize naye ana Konde Gang, watu kwa kibao. Kwa nini Nandy wakati yeye ndo anapeperusha bendera ya taifa?
I'm still learning. Nazidi kujifunza kupitia kwa wenzangu. Uendeshaji wa lebo.
Yeah.
Siko tayari kubeba dhamana ya maisha ya mtu nikamfelisha. Naogopa sana. And the way ninavyochukua ile pressure yangu ya muziki, nawaza nikaongeza tena na pressure. Unajua unapomsimamia mtu huwezi kusema sina kusimamia tu bwana, nyimbo yako ikifeli si wewe, sio wewe, ni nyinyi. Kwa changanya yangu na wasanii wangu, yani naona kama bado siko tayari.
Yeah.
Lakini na hizo comment napata na wasanii wapo, naona kabisa ni huyu Tukiwekeza hapa anapata hela. Lakini ile pressure ni unajua si wanawake mioyo yetu tunaona kama, lakini hisi hicho kitu atakuja kukifanya labda mume wangu.
Wewe huwezi. At all.
Mimi sidhani, sijui kiukweli. Labda tu itokee nitakuja tu kusaidia watu, kwa sababu kama kuna watu wengine hawawezi kufanya video, hawana hela video, hawawezi kuingia studio, hawana connection. Mimi mwepesi sana kumwambia mtu nilifanya hivi nikafanya hivi, pita hapa pita hapa hivi, ni mwepesi sana kusema hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nitasaidia watu kwa njia hiyo, then waendelee, lakini sio kubeba ile dhamana ya mafanikio ya mtu. Naogopa sana kumfelisha mtu, na siwazi kama nitakufelisha. Naogopa ile pressure kuibeba, yani hiyo bado naogopa sana.
Ambao ni pressure gani hiyo yani?
Unajua kusimamia msanii sio kitu, unaona kuna mawili. Either upande wa usimamizi ukawa mbovu au ukapata msanii kichwa kibovu.
Yeah.
Hapo sometimes sio kila mtu unaweza ukampata kanyoka. Unaweza ukapata msanii talented lakini behavior mbaya. Kwa hiyo yani sasa inakufanya uanze kumshape kufanya hivi maneno huku na huku, sijui unanielewa.
Yeah.
Au huku unaweza ukawa wewe ndo unapambana lakini timu yako nyuma inakuangusha kusimamia msanii. Kwa hiyo unajikuta wewe focus na vitu vyako, sasa unaanza tena, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia vitu vingi kwa sababu mimi mwenyewe na changamoto zangu binafsi za huku kwenye timu. Kumtoa huyu, kumweka huyu, kuweka hivi vitu sawa. Naamini labda nikishaona sasa ile comfortability nimefikia sehemu fulani niko comfortable, labda ninaweza nikawa na msanii, lakini sio chini yangu mimi, iwe chini ya
Nenga.
Nenga. Ehe. Yeye ndo yeye ndo apokea awe anapanga, kwa sababu ni mzuri sana kwenye management.
Wewe unamrushia mawe. Okay. Umeshawahi kuwaza awe meneja wako?
Ni kama manager yangu.
Ni kama meneja wako. Ni kweli kwamba sasa hivi haufanyi kazi na Moko?
Yeah.
Imekuwaje? Ni meneja wako wa siku nyingi sana.
Of course kuna kupishana, kuna inafikia hatua mnapendana lakini mnapendana kwa mbali ili kuepusha vitu vingine ambavyo labda mkiendelea kukaa mnaweza mkafika mbali mkavunjana heshima na vitu kama hivyo. Mimi namkubali hustle zake, tumefanya vitu vingi, tumeshare vitu vingi, lakini sasa behaviors zinaweza zikawa haziendani kwa sisi wote wawili. Kwa hiyo ni bora tuwe mbali marafiki, lakini masuala sensitive ya kazi tusishare.
Kwa sasa hivi meneja wako ni nani? Ukiachia Nenga.
Na sasa hivi sina manager.
Kwa hiyo ndo anachukua simu zako Bwana Nenga.
Na team. Nani? No, na assistants you wapo. I am.
Ah, okay. Ingetokea una lebo alafu ulimchukua msanii au ulichukua wasanii fulani hivi uka invest pesa kwao, tengeneza mavideo, si wapi wapi, leta nani, mweke nani, weka nini. Pesa umetumia nyingi sana kwake. Alafu mkataba let's say mlisaini miaka 5, yeye alipofika mwaka wa pili akasema bana sister, mimi hapa naomba niachie ngazi. Ungemdai pesa zako ulizowekeza kwake zote?
Si lazima mpige mahesabu. Kwa sababu unajua ni I can say ni biashara, umeona? Zile ambazo inawezekana zile ambazo labda mimi nimewekeza zimetoka kwangu kwenye uwekezaji wangu. Umeona, si nimekutangulia.
Yeah.
Kwa hiyo nimetengeneza pesa, kwa hiyo tunagawana ili tuweze kufika wote. Kwa hiyo inapofikia tu sio kwa ubaya, mtu anaona amefikia tu naye anaweza kujisimamia, lazima kidogo tuangalie, kwa sababu pale kuna mapato ambao ndiko tunapata, unapata. Umeona? Tulipofikia hapa ni unataka kuondoka sawa, kwa uzuri sawa, lakini gharama zangu nimerudisha, na kama sijarudisha nazirudishaje? Yaani ni maelewano, sio swala la ugomvi au sio swala ni kitu kibaya. Of course watu lazima sometimes mtu utake uwe independent. Kuwa independent ina raha yake na ina shida yake. Kusimamiwa ina raha yake, kuwa independent, kusimamiwa ina raha yake na shida yake kiukweli. Na kuwa msanii unajitegemea pia ina raha yake na ina shida yake. Kwa hiyo ni makubaliano.
Makubaliano.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.